Na mtazamaji, wakati huo huo, Michael Thuita amejiuzulu kutoka wadhifa wa afisa mkuu mtendaji wa shirika la ustawishaji wa maji la Athi Water Works.
Na yanajiri tu saa chache baada ya kukamatwa na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC na kisha kuachiliwa baadaye.
Aidha, mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei aliamuru Thuita asimamishwe kazi kwa muda ili kupisha uchunguzi wa madai ya ufisadi.
Na Seth Olale na taarifa hiyo kwa kina.
Habari ya kujiuzulu kwa Michael Thuita kama afisa mkuu mtendaji wa shirika la ustawishaji wa maji la Athi Water Works ilitolewa na mwenyekiti wa bodi Charles Kamau Karondo kupitia taarifa kwa vyombo vya habari. Shirika la ustawishaji wa maji la Athi Water Works likibaini kwamba Michael Thuita amejiuzulu kama afisa mkuu mtendaji na kwamba Joseph Muigai atachukua wadhifa huo kwa muda. Shirika la ustawishaji wa maji la Athi Water Works linashukuru utendakazi wa Michael Thuita na kumtakia kila laheri. Aidha, Michael Thuita ameachiliwa huru kwa muda na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC baada ya kukamatwa Ijumaa. Thuita aliwasilisha jumla ya stakabadhi 25 zinazohusishwa na ufujaji wa mabilioni ya pesa za kampuni hiyo kupitia ujenzi wa bwawa la Ruiru tu kwa shilingi bilioni 26, ujenzi wa bwawa la Karimenu tu kwa shilingi bilioni 24 na mradi wa ujenzi wa bwawa la Kitui Matu. Baadhi ya stakabadhi zinazochunguzwa na tume ya EACC ni ripoti ya bajeti iliyoidhinishwa na bodi ya utekelezaji wa miradi husika, mkataba wa maendeleo kati ya shirika la ustawishaji wa maji la Athi Water Works na wakandarasi, na ushahidi wa malipo kutoka kwa shirika la ustawishaji wa maji la Athi Water Works kwa wakandarasi, miongoni mwa mengine. Mbali na madai ya ufisadi na ubadhirifu wa fedha, ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma huenda ikamfungulia Thuita mashtaka ya kuzuia uchunguzi kwa kudinda kutoa stakabadhi zinazohitajika. Seth Olale, Runinga ya Citizen.